Wakaa vikao wakijadili ni jinsi gani wainusuru dunia na majanga ya asili, magonjwa yasiyo na tiba. Wanashindwa kuelewa dunia imefika ukingoni, wanadamu wameasi sheria za Mungu Muumba, hakika kamwe hawatainusuru dunia. Umoja wa Mataifa siku kwa siku wakaa vikao, wakijadili ni jinsi gani wainusuru dunia na majanga ya asili, magonjwa yasiyo na tiba. Wanashindwa kuelewa dunia imefika ukingoni, wanadamu wameasi sheria za Mungu Muumba, hakika kamwe hawatainusuru dunia. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Ni hila zake Shetani kuyaleta hayo magonjwa, majanga ya watese wanadamu.
Sasa ndugu,
Ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza linakuja kuifunika dunia. Tukimbilie kwa Yesu, yeye ndiye nuru na uzima. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Ni hila zake Shetani kuyaleta hayo magonjwa, majanga ya watese wanadamu.
Sasa ndugu,
Ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza linakuja kuifunika dunia. Tukimbilie kwa Yesu, yeye ndiye nuru na uzima. Dunia yaunganishwa, upapa uweze kutawala, wakidhani ndilo suluhisho la kuikomboa dunia. Kumbe ni mbinu za Shetani za kutaka kuabudiwa, ndiyo maana analeta majanga yaikumbe dunia na kushawishi ulimwengu aweza kuiokoa dunia. Hizo ni hila za yule mwovu Ibilisi. Dunia yaunganishwa, upapa uweze kutawala, wakidhani ndilo suluhisho la kuikomboa dunia. Kumbe ni mbinu za Shetani za kutaka kuabudiwa, ndiyo maana analeta majanga yaikumbe dunia na kushawishi ulimwengu aweza kuiokoa dunia. Hizo ni hila za yule mwovu Ibilisi. Dunia inakwisha, dalili zinaonyesha kwamba Mwokozi wetu yu karibu kurejea. Ni hila zake Shetani kuyaleta hayo magonjwa, majanga ya watese wanadamu.
Sasa ndugu,
Ujumbe wetu kwa walimwengu, tumtafuteni Mungu, maana giza Na dunia, tukimbilie kwa Yesu, yeye njia, nuru na uzima.
Ile iliyo kweli. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba wale watakaofundisha au kuamini katika mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, kwa kweli watakuwa wanamwabudu Mungu bure. Leo yaweza ukawa katika mkanganyiko wa maswali, lakini tunaamini ya kwamba maswali yako mtu wa Mungu yameendelea kujibiwa. Hebu nirudi katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 14 mstari wake wa 6 hadi wa 7, ili ya kwamba tuweke vizuri watu wa Mungu tuweze kuelewa, maana tunaelezwa ya kwamba Mungu anao ujumbe katika siku zetu hizi za mwisho, na sisi tunaoishi hakika watu wa Mungu tunaishi katika siku za mwisho, na tutakuonesha katika ramani ya unabii ili ya kwamba tuweze kuelewa. Hebu tuone katika kitabu kile cha Ufunuo sura yake ya 14 mstari wake ule wa 6 na wa 7. Soma msomaji.
Ufunuo 14:6 hadi 7.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Linasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Mwenye injili ya milele, Ndiyo. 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 Na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu,
Mungu akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa ndiyo.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndiyo.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Ndiyo. Ndiyo. Sikiliza mtu wa Mungu, tuliona ya kwamba ibada inapaswa imwendee Mungu, ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, na tukaona ya kwamba huyu Mungu ameziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji kupitia kwa mwanaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tukaona ya kwamba Mungu yeye anao uzima ambao tunaona kwamba uzima wake unaitwa roho, yaani Mungu ana roho na uzima wake huo tunaona ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu au roho ya Mungu. Ndipo ambapo tunaona ya kwamba katika Biblia inalo fundisho linaitwa uungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inalo fundisho linaitwa uungu, na tunaposikia uungu, Waingereza wanasema ni Godhead. Lakini shetani alichokifanya ameondoa uungu, watu watoke kuelewa uungu, waamini kitu kinaitwa utatu au kwa Kiingereza inaitwa Trinity. Kwa hiyo kuna tofauti ya uungu na utatu. Kwa hiyo imani ya mitume na manabii, Mungu anaagiza ya kwamba watu wake wanapaswa kuwa na imani ya kuamini juu ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza juu ya uungu, tunamrejelea Mungu mwenyewe ambaye jana tulijifunza habari zake, anayeitwa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Hebu tufungue maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Warumi sura yake ya kwanza mstari wake wa 19 na 20. Soma msomaji.
Katika kitabu cha Warumi, nifike hapo mwalimu.
Ndiyo. Warumi sura yake ya kwanza mstari wake wa 19 na 20. Kimbia msomaji.
Ngoja nifike hapo mwalimu.
Ndiyo.
Ni katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya kwanza, fungu lake la 19 na 20.
Ndiyo. Ndiyo. Na 20. Neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema hivi, 19 hadi 20.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Imeandikwa kusema, kwa kuwa mambo ya Mungu
Imeandikwa kusemaje? Ndiyo. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayo, hebu soma, endelea.
yanayojulikana yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia,
Ndiyo. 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 Mungu aliwadhihirishia.
kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake,
Ndiyo. Mambo yake Mungu yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu leo yanaonekana. Ndiyo. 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 Na uungu wake.
hata wasiwe na udhuru.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba tunaposikia neno uungu, tunaona ya kwamba ni neno linalomrejelea Mungu ambaye ni Baba. Kwa hiyo tunaposikia neno uungu au kwa Kiingereza inaitwa Godhead, tunazungumzia asili ya uweza wa kiungu. Asili ya uweza wa kiungu una Mungu Ambaye jana tulianza kuweka misingi yake, tukaona ya kwamba huyu Mungu wa Biblia ni mmoja tu ambaye ni Baba, na tunaona tunapozungumzia uungu unamrejelea Baba. Kwa hiyo tunaona uungu ambao ni asili ya uwezo au asili ya uwezo wa kiungu unamhusu Mungu ambaye ni Baba. Nikupatia andiko jingine, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ile ya 17, anza mstari wake wa 27 nenda mpaka mstari wake wa 29. Tuelewe uungu na utatu ni imani mbili tofauti, na nitakuonesha utatu ni nini. Soma msomaji.
Katika Matendo ya Mitume 17:27 neno la Mungu limeandikwa kusema, ili wamtafute Mungu
Ndiyo. Linasemaje? Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone.
ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Ndiyo, ndiyo, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Alisemaje? Ndiyo, ndiyo, tu wazao wake.
29.
Ndiyo, ndiyo,
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
haitupasi kudhani ya kuwa
haitupasi kuzani ya kuwa uungu ndiyo ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, ndiyo.
uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Sikiliza mtu wa Mungu, kwa tunapozungumza habari ya uungu au Godhead, tunamrejelea huyu Mungu ambaye ni Baba. Kwa tunazungumzia habari ya uungu ambalo ni fundisho la Biblia, lakini tunapoona ya kwamba maandiko matakatifu yanapoweka bayana imani ambayo leo watu wanapaswa kuishindania, imani ya kweli, imani ya mitume na manabii, tunaona ya kwamba inatubainishia ya kwamba kuna uungu ambayo inaitwa Godhead, lakini tunaona ya kwamba uungu ambao unamrejelea Mungu ambaye ni Baba, maandiko matakatifu tunapiga hatua kuelezwa zaidi juu ya habari ya uungu. Kitabu kile cha Wakolosai sura yake ya kwanza, anza na mstari wake wa 18 na 19, tuweze kuona jambo habari ya uungu. Soma msomaji.
Wakolosai 1:18 inasema, naye ni kichwa cha mwili,
Ndiyo, inasemaje? Huyu ni Kristo, yeye Kristo anaitwa kichwa cha mwili, yaani Kristo mwana wa Mungu ni kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Ndiyo, naye ni mwanzo. Ndiyo, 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 katika yeye Kristo, ndiyo, ilimpendeza Baba utimilifu wote ukae.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae.
Bwana Yesu asifiwe. Ni utimilifu wa nini?
Amina.
Hebu tuelewe zaidi. Wakolosai 2 mstari wa 9. Utimilifu wote ukae. Utimilifu wa nini? Ilimpendeza Baba utimilifu wote ukae ndani ya mwanaye.
Katika Wakolosai 2:9 neno la Mungu linasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Inasemaje? Ndiyo, ndiyo, katika yeye, ndiyo. Kwa hiyo katika Kristo unakaa utimilifu wote wa uungu. Unaposoma hata katika Biblia King James Version imetumia neno Godhead. Kwa hiyo katika yeye Kristo ilimpendeza Baba ukae utimilifu wote wa uungu. Na tunapozungumzia habari ya uungu, tunazungumzia asili ya uweza wa kiungu. Una Mungu ambaye ni Baba. Kwa hiyo ilimpendeza Baba utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya mwanae, ukae ndani ya mwanae. Kwa nini? Huu uwezo wa kiungu unaitwaje? Maana lazima tuelewe huu uweza wa kiungu unaitwa nini? Hebu soma msomaji kitabu kile cha Injili ya Yohana 3 mstari wake wa 34 na 35. Soma msomaji.
Yohana 3:34 na 35.
Ndiyo, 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 yeye aliyetumwa na Mungu
Tasoma kama ilivyoandikwa, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu hayaneni maneno ya huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo kwake huyo Malizia 35.
Anasema Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake.
Ndiyo. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona ya kwamba hata tuliposoma Injili ya Yohana 5:26 inasema kwamba maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Amina.
Kwa hiyo katika habari ya uungu tunaona ya kwamba kuna Mungu ambaye ni Baba, ambaye ndiyo chanzo cha au asili ya uungu, lakini huyu Mungu ana mwanae Yesu Kristo, na huyu Mungu tunaona ya kwamba ilimpendeza utimilifu wote wa uungu ukae ndani ya mwana, na tunaona ya kwamba Mungu alimpatia mwanae Roho pasipo kipimo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika imani ya mitume na manabii, katika imani ya kanisa la Mungu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, sio Mungu mwingine. Kwa hiyo leo unaposikia fundisho la utatu linaondoa uhusiano wa Mungu na mwanae, na watu wanapewa Mungu mwingine, wanapewa Mungu mwingine wamsujudie. Lakini tutaweza kuona nini ambacho shetani amekifanya. Hebu kwanza tuweze kuona utatu ni nini, maana yawezekana tunafundisha hapa, maana tumeona kwamba katika uungu tunaona kwamba mwana ni wa Mungu, roho ni ya Mungu. Lakini katika fundisho linaitwa utatu ambalo sasa limeharibu nafsi ya Mungu na mwanae, na watu wakaondolewa kutoka kuamini kutoka kwenye uungu, wakaaminishwa utatu. Utatu ni nini? Utatu kwenye Biblia ili fundisho kwanza halimo. Kwenye Biblia nzima hutakuta neno utatu au fundisho linaloitwa utatu.
Kabisa.
Ila fundisho la utatu ni fundisho la kutungwa ambalo lilianzishwa mwaka wa 325 na Mfalme Konstantino wa Rumi kule Nicaea. Mwaka wa 325 ndipo fundisho hili likaanzishwa, ambalo linatokana na miungu ya Kibabeli. Miungu ya Kibabeli ambapo Wababeli waliweza kumwabudu Mungu ambaye walimuita Mungu Nimrodi, ambaye baadaye wakamwita Mungu Jua, lakini walikuwa na Mungu aliyekuwa anaitwa Semiramisi ambaye aliitwa Mungu Mwezi. Lakini huyu Semiramisi alizaa mtoto ambaye walimuita Tamuzi, aliyezaliwa usiku wa kuamkia tarehe 25, ambapo leo watu wanaambiwa kwamba ni Krismasi ya kuzaliwa kwa Yesu. Hapana, ila ni ya kuzaliwa kwa mtoto Tamuzi. Ndipo utakuta miungu watatu wakiabudiwa, wakapewa majina Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Watu wakaanza kuabudu, na fundisho hili katika Ukristo limekuja kulazimishwa na kuingizwa mwaka wa 325 na Mfalme Konstantino katika baraza la Nisea. Lakini Wakristo wa kweli walilikataa fundisho hilo, wakaendelea na fundisho la uungu. Lakini fundisho la utatu limepata nguvu na mvuto katika mioyo ya watu, maana lazima watu waelewe utatu ni nini. Hebu fungua katekisimu ya Kanisa Katoliki, tunukuu ukurasa wa 88, watu waelewe utatu ni nini na uungu tumeshawaeleze.
Nimeshafungua mwalimu. Nishafungua.
Soma msomaji.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo, ukurasa wa 88, kichwa kidogo kinasemaje?
Kinasema Utatu Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo, hebu soma hapo kichwa kidogo.
Dogma.
Dogma.
Fundisho ya Utatu Mtakatifu.
Kwa hiyo fundisho la Utatu Mtakatifu linaitwa dogma, yaani ni fundisho la kutungwa. Linasemaje?
Nasema utatu ni mmoja.
Ndiyo. Wanasema utatu ni mmoja.
Utatu ni mmoja.
Endelea.
Sisi hatuungamii miungu watatu, lakini Mungu mmoja tu katika nafsi tatu.
Ndiyo. Ehe. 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 Sikiliza, wamesema waungami miungu watatu, lakini Mungu mmoja katika nafsi tatu. Na tumefundisha maana ya nafsi. Nafsi ni mwili na roho. Sasa kama hawaungami miungu watatu, lakini Mungu mmoja kwenye nafsi tatu, hao sio miungu watatu? Hebu endelea tusikilize vizuri.
Anasema hivi, utatu wa utatu wa uwamo wa pamoja Nafsi tatu za Mungu hazigawani umungu mmoja.
Ndiyo. Wa uwamo. Endelea. Ndiyo. Ehe. Kwanza kwenye Biblia hakuna nafsi tatu za Mungu. Mungu, watu wa Mungu, ana nafsi moja, maana Mungu wa kweli wa Biblia ni Baba, na tumeona kwamba ana nafsi moja, na huyu Baba ana mwanae Yesu Kristo, na huyu Baba anao uzima au roho ambayo tunaona kwamba ni kuleta ushirika kati ya Baba na Mwana. Lakini wanasema ya kwamba nafsi tatu za Mungu, hakuna nafsi tatu za Mungu. Endelea.
Anaendelea kusema, bali kila mmoja wao ni Mungu kamili.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sasa wamesema hakuna Mungu watatu, lakini wanasema kwamba hawa watatu kila mmoja wao ni Mungu nini? Kila mmoja wao ni Mungu nini?
Kamili. Eti ni Mungu kamili.
Ehe, nenda sasa vizuri.
Baba, endelea kusoma.
Ndiyo, ndiyo.
Wanasema Baba ni vile alivyo Mwana,
Yaani Baba vile alivyo Mwana, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mwana ni vile alivyo Baba, Baba na Mwana ni vile alivyo Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hilo ndilo linaitwa fundisho la utatu. Fundisho la utatu mtakatifu, wanasema kwamba kuna Mungu Baba. Ni kweli kwenye Biblia kuna Mungu Baba ambaye ni Mungu wa pekee wa kweli, lakini wanasema kuna Mungu Mwana ambaye tunaona ya kwamba huyu ni Mungu wa kutengenezwa, lakini wanasema kuna Mungu Roho. Wanasema hawa kila mmoja wao ni Mungu kamili. Kwa hiyo katika fundisho la utatu hakuna mwana wa Mungu. Katika fundisho la utatu hakuna Roho wa Mungu. Katika fundisho la utatu hakuna Mungu wa pekee wa kweli wa Biblia. Na nani basi anayeabudiwa katika fundisho hilo? Hebu tugusie sasa, watu wa Mungu, tuwaoneshe, halafu tupige hatua katika fundisho ambalo tunaingia sasa. Kwa hiyo katika fundisho hili la utatu hakuna Mungu wa kweli, ila kumezalishwa Mungu mwingine wa tatu anaitwa Mungu Roho. Kuna tofauti ya Roho wa Mungu na Mungu Roho. Roho wa Mungu ni roho yake Mungu, ni uzima wake na anatupatia, lakini Mungu Roho wanakuambia ni Mungu kamili ambaye anajitegemea, ana maisha yake, naye anaabudiwa. Sasa hapo ndipo ambapo mtu wa Mungu, shetani amepata ibada ambayo aliikosa mbinguni. Hebu ngoja tukueleze habari ya huyu kiumbe Isaya. Isaya 14 mstari wake wa 12 hadi 14, tuwaoneshe watu wa Mungu ili ya kwamba waelewe ya kwamba kuna kiumbe leo anaabudiwa kama Mungu. Kuna kiumbe leo anaabudiwa kama Mungu katika ulimwengu wa kidini, watu pasipo kujua. Isaya 14 mstari wa 12 hadi mstari wake wa 14. Nenda msomaji.
Soma kama ilivyoandikwa Isaya 14:12 hadi 14, jinsi ulivyoanguka
Inasemaje? Ndiyo, kwamba tunaelezwa habari jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Hebu ngoja kwanza tupige breki, watu watuelewe.
Jinsi
Watu wa Mungu sikilizeni. Tunaelezwa habari ya anguko la malaika ambaye tumeelezwa ya kwamba yeye alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Unaposoma hili fungu la Isaya 14 mstari wake wa 12 juu ya huyu malaika aliyekuwa ametukuka, ameinuliwa na Mungu na kupewa nafasi ya juu sana mbinguni, nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu na nafasi ya pili kutoka kwa mwana wa Mungu, tunaelezwa ya kwamba baadaye alianguka, anaitwa nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Unaposoma hilo fungu katika Biblia ya King James Version inakueleza maneno haya. Isaya 14 mstari wa 12 inasema ya kwamba how art thou fallen from heaven, yani jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, O Lucifer, O Lucifer. Kwa hiyo hapa anatajwa kwa jina ya kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe Lucifer. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna kiumbe aliitwa Lucifer, na neno Lucifer ni muunganiko tu wa maneno mawili, Lusi na Fa. Lusi inamaanisha nuru, lakini Fa inamaanisha mbali. Kwa alikuwa ni malaika ambaye alikuwa anatoa nuru kwa mbali, anatoa nuru, Nuru hadi mbali. Mungu alikuwa amemwinua na kumpatia utukufu wa pekee sana kuliko malaika wengine, lakini tunaona ya kwamba alijawa kiburi. Na kiburi gani hicho? Nenda mstari wake wa 13, inaendelea kusemaje Biblia?
Naendelea kusema 13, 14.
Ndiyo, ndiyo.
Nasema, nawe ulisema moyoni mwako,
Huyu kiumbe alisema moyoni mwake kwamba atapanda mpaka mbinguni.
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu
Alisema ya kwamba na yeye awe na kiti akiinue mpaka juu kuliko nyota za Mungu, yani malaika wa Mungu, yani asujudiwe na yeye na malaika kama ambavyo Mungu na mwanaye wanasujudiwa.
kuliko nyota za Mungu,
Anasema atakiinua kiti chake juu kuliko nyota za mbinguni. Endelea.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
Ndiyo, alisema kwamba ataketi juu ya mlima wa mikutano.
katika pande za mwisho wa kaskazini.
Ndiyo,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
alisema ya kwamba atapaa kupita vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu.
Yeye Lusifa alisema kwamba alitaka kufanana na yeye aliye juu. Yeye aliye juu tunaona ya kwamba ni Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaona ya kwamba anayefanana na yeye aliye juu huko mbinguni, aliye chapa ya nafsi ya Mungu, tunaona ni Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo Lusifa alitamani nafasi ya Kristo, nafasi ya pili kutoka kwa Mungu, yeye naye aabudiwe kama ambavyo Baba anaabudiwa na mwanaye. Lakini tunaelezwa ya kwamba lile kusudio lake halikufanikiwa. Malizia msomaji,
Tasoma kama ilivyoandikwa.
endelea hapo.
15 nasema, lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Inasemaje? Ndiyo, ndiyo, utashushwa mpaka kuzimu.
mpaka pande za mwisho za shimo.
Kwa tunaona ya kwamba huyu kiumbe yeye alitaka naye aabudiwe, afanane na yeye aliye juu, afanane na Mungu, lakini kusudio lake halikuwezekana. Baadaye tunaeleza ya kwamba Mungu alimfukuza, alimtupa, akampatia nafasi ili ya kwamba yale aliyokuwa anayakusudia moyoni mwake aweze kuyafunua wazi, malaika walio waaminifu waweze kuona hila zake, lakini pia na viumbe katika malimwengu mengine waweze kuona hila za huyu kiumbe, ya kwamba yeye alitaka na yeye awe Mungu. Lakini alipofukuzwa tunaona ya kwamba akasababisha vurugu katika sayari yetu dunia, akaingiza dhambi. Lakini tunaeleza ya kwamba alipofukuzwa mbinguni, kwa sababu alitaka kuinua kiti cha tatu, yaani waweko watatu wanaoabudiwa, na ikashindikana. Biblia inatuambia ya kwamba mbinguni kukatokea vita. Ufunuo 12 mstari wake wa 7 hadi wa 9, wa 7 hadi 10, nenda mpaka 10 usomaji. Ufunuo
Ufunuo sura yake ya 12
12 mstari wake wa 7 hadi wa 10, tunaona ya kwamba baadaye huyu kiumbe alianzisha vita mbinguni, alianzisha vita mbinguni. Soma msomaji.
nasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake
Ndiyo, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake. Huyu ni Kristo mwana wa Mungu. Mikaeli maana yake kwamba aliye sawa na Mungu au aliye kama Mungu, kwamba Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
wakapigana yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao. Ndiyo, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani, yeye aitwaye Ibilisi na nani?
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, na Shetani na Shetani,
Aitwaye Ibilisi na nani? Ambako tumeona kwenye Isaya 14 mstari wa 12 anaitwa Lusifa. Awali aliitwa Lusifa, lakini aliposimama kinyume na Mungu tunaona ya kwamba anaitwa Ibilisi na Shetani, yani adui wa Mungu na watu wake. Endelea.
audanganyaye ulimwengu wote,
Yeye kazi yake ni kuudanganya ulimwengu wote.
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Akatupwa mpaka nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Endelea msomaji.
Fungu la 10, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
10, endelea kusoma. Ndiyo, Yohana akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ndiyo, kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana Ndiyo, ametupwa chini.
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana Ametupwa chini, mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Ndiyo, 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 ndiyo. Sikiliza mtu wa Mungu, Lusifa anapotupwa, rudia fungu la 10. Lusifa anapotupwa, ambapo aliitwa kwamba Ibilisi na Shetani, anapotupwa mamlaka mbinguni, inaendelea kubaki mamlaka ya Mungu na ya mwanaye Yesu Kristo, maana hao ndio ambao wanaabudiwa mbinguni. Yesu Kristo mwana wa Mungu anaabudiwa kwa sababu ni mzaliwa pekee wa Mungu, na Mungu aliumba vyote kupitia kwa huyu mwana mpendwa, maana ndiye aliyemwambia katika Mwanzo 1:26, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akiwa na huyo mwanaye. Lakini tunaona ya kwamba Lusifa yeye alikuwa ni malaika, ni kiumbe, yeye hawezi akaumba, maana yeye naye ni kiumbe na ibada inamwendea yeye aliyeumba. Na tunaona ya kwamba yeye alitamani ya kwamba aabudiwe naye kama Mungu, ilivyoshindikana akaanzisha vita mbinguni, na alitamani kufanana na Mungu ili aabudiwe. Na watu wa Mungu, sikilizeni, lile ambalo Lusifa lilikosa mbinguni, ile ibada ambayo ilikosa mbinguni, yeye akiwa malaika akiwa watatu, malaika aliyeinuliwa nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu, ibada aliyoikosa mbinguni leo amekuja kuipata duniani, na watu wanamsujudia bila kujua. Ndiyo maana Mungu ameleta mikutano hii ili ya kwamba uweze kutoka katika lile giza la mafundisho ya uongo ambayo leo shetani ameendelea kujipatia umaarufu katika mioyo ya watoto wa Mungu. Ndiyo maana watu wa Mungu waliovuviwa, wajumbe wa Mungu waliovuviwa wanaendelea kutueleza habari hizi, maana tumeelezwa ya kwamba yeye alikuwa nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu. Alivyotupwa, tunaona mamlaka au ibada inabaki kumwendea Mungu na mwanaye. Hebu nisomee kitabu kimoja kinaitwa Maandiko ya Awali. Naamini hapa kuna ndugu zetu wa zamani katika imani wanaoitwa Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference. Nao kwa kweli pasipo kujua wameletewa huyu Mungu wa utatu. Maana Waadventista wa Sabato wa awali hawakuwa na hili fundisho la utatu katika misingi yao ya imani. Lakini tunaona ya kwamba katika vitabu ambavyo vinaaminika na waliamini hata Waadventista wa Sabato wa awali walielewa ya kwamba Lusifa alikuwa nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu na alitaka kuabudiwa naye kama Mungu, lakini ikashindikana. Kitabu kimoja kinaitwa Maandiko ya Awali au Early Writings, wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, ule ukurasa wa 145 aya ya kwanza kwa Kiingereza. Hebu nisomee sura yake ya 34 inayosema anguko la shetani, kisha sasa tupige hatua kuingia katika ujumbe mwingine. Soma msomaji.
Katika kitabu hiki cha maandiko ya awali sura yake ngapi mwalimu?
Ndiyo. Inasemaje? Sura yake ya 34.
34.
Ndiyo.
Ifike hapo mwalimu.
Inasemaje?
Katika kitabu hiki maandiko ya awali 34.
Ndiyo. Inasemaje?
Ngoja nifike hapo 34.
Inasemaje? Inasemaje mtumishi? Ndiyo, 34. Umeshafika mtumishi?
Aya ishafika
Nasoma tu hiyo aya ya kwanza kwa Kiingereza, ni ukurasa wa 145 aya ya kwanza, ili ya kwamba watu wa Mungu tuwaoneshe tu ya kwamba kumbe kuna tofauti ya uungu na utatu, ili watu wa Mungu wasipotelee katika mafundisho ya uongo.
Aya
Soma msomaji.
katika kitabu hiki maandiko ya awali sura yake ya 34, anguko la shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Inasemaje?
Mwanzoni shetani alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa
Mwanzoni shetani alikuwa malaika mwenye kuheshimiwa mbinguni,
mbinguni, akiwa wa pili kutoka kwa Kristo.
akiwa wa pili kutoka kwa Kristo. Yeye alikuwa ni wa pili.
Kuonekana kwake kulikuwa kama kwa malaika wengine, alikuwa mpole na mwenye uso wa furaha.
Kuonekana kwake, ndiyo, yeye alikuwa mpole na mwenye uso wa furaha, na paji lake la uso, ndiyo, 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 ndiyo,
Paji lake la uso lilikuwa refu na pana, likionyesha kuwa na akili nyingi. Umbo lake lilikuwa kamilifu, lenye Kupendeza na kutamanika.
Ndiyo, ndiyo, lakini ndiyo, wakati Mungu alipomwambia mwanawe,
Lakini lakini wakati Mungu alipomwambia mwanawe tufanye mtu kwa mfano wetu, Shetani alimuonea Yesu wivu
ndiyo, ndiyo. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo ile kauli ya Mwanzo 1:26, Mungu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alikuwa ni Mungu ambaye ni Baba, anamwambia mwanaye Yesu Kristo, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura Na tunaambiwa kwamba shetani au Lusifa kabla hajaitwa shetani, akiwa nafasi ya pili kutoka kwa Kristo na nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu, alimwonea Yesu nini?
yetu. Wivu.
Wivu. Endelea.
Anaendelea kusema alitegemea kuhusishwa katika uumbaji wa mwanadamu, na kwa vile haikuwa hivyo, alijawa na husuda, wivu na chuki.
Ndiyo, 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 ndiyo. Na kwa vile ndiyo, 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 ndiyo,
Alitamani kupata heshima ya juu sana mbinguni, nafsi ya pili kwa Mungu.
ndiyo. Soma vizuri mtumishi.
Nasoma nafasi ya pili kwa Mungu.
Nafasi. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwa hiyo Lusifa alitamani kupata nafasi ya pili kwa Mungu, na tunaona yeye aliyekuwa nafasi ya pili kwa Mungu ni Kristo mwana wa Mungu. Lusifa alikuwa ni malaika, lakini Mungu akiwa amemtukuza na kumpatia cheo cha kuwa nafasi ya tatu kutoka kwake. Yaani akitoka Mungu anakuja mwana wa Mungu, anafata Lusifa. Lakini huyu Lusifa ni malaika ambaye Mungu alimuinua tu kuwa malaika aliye hali ya juu, kuwa mwenye mamlaka ya juu kuliko malaika wengine. Lakini tunaona ya kwamba wakati Mungu anaumba, alikuwa anaumba na mwanaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa anaumba na mwanaye, na tumefundisha watu wa Mungu ya kwamba Roho Mtakatifu ni roho yake Mungu, ni uweza wake ambao Mungu anamfanya awe kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kwenye kuumba Mungu alikuwa na mwanaye, kwa hiyo roho ni roho yake, ndiyo ambayo tunaambiwa ya kwamba katika Mwanzo 1:2, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Huo ni uweza wa kiungu wa huyo Mungu, lakini kwenye kuumba Mungu alikuwa na mwanaye Yesu Kristo. Lusifa akiwa watatu kama malaika aliyeinuliwa, nafasi ya pili kwa mwana wa Mungu, nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu. Yeye alitamani aabudiwe, yani mbinguni aabudiwe Mungu, mwana wa Mungu, na yeye Lusifa aabudiwe. Mungu akakataa, maana yeye ni kiumbe, lakini alitamani heshima ya Mungu, hilo mbinguni likashindikana. Na tunaona ya kwamba yeye alipofukuzwa, na tunaona ya kwamba akapata nafasi ya kuingiza uongo wake duniani katika sayari yetu dunia kupitia wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa. Tunaona ya kwamba ndiye ameleta fundisho linalofundisha ya kwamba roho na mwenye roho ni wawili tofauti, na hata kwamba mtu akifa kwamba kuna kiumbe kingine kilicho roho yake kinaweza kikaendelea kuishi. Ni uongo. Roho na mwenye roho sio wawili tofauti. Mfano mzuri, roho yako au roho yangu ni uzima wangu, sio mtu mwingine. Na mtu anapokufa roho yake au uzima wake unamrudia Mungu aliyeitoa hiyo pumzi. Lakini ndivyo ilivyo roho ya Mungu, sio Mungu mwingine, ila ni uweza wake wa kiungu. Kwa Lusifa leo amewafundisha watu kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho. Lengo ni nini? Lengo yeye aabudiwe naye kama Mungu, na ndivyo ambavyo leo watu wamemwabudu Lusifa kupitia fundisho linaloitwa fundisho la utatu. Unaposikia fundisho la utatu, jua kwamba kuna kiumbe kingine cha tatu ambacho leo kinaabudiwa, na fundisho hilo, watu wa Mungu, sio fundisho la Biblia. Ndiyo maana maandiko matakatifu yanatueleza katika Yuda 1:3. Halafu hapo sasa nitakaribisha swali. Kama kuna ndugu ana swali, amepata swali, yawezekana wewe mtu wa Mungu ni mhanga ambaye umekuwa ukiamini ya kwamba kuna Mungu mwenye nafsi tatu, ya kwamba umekuwa ukiambiwa ya kwamba kuna Mungu anaitwa Mungu Roho, ya kwamba umekuwa ukifundishwa ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, ila tu ni Mungu mwingine, walikutana na Mungu mwingine wakafanya kikao. Huo ni uongo unaondoa uhalisia wa Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Na kukataa ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, hiyo tunaelezwa ni imani ya mpinga Kristo, maana unakuwa umemkana Baba na mwanaye. Yuda 1 mstari wake wa 3, soma msomaji.
Nasoma kama ilivyoandikwa katika Yuda 1:3.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, nasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii
Linasemaje? Ndiyo. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani
ndiyo, ndiyo, niwaandikie ili niwaonye, ndiyo, watu tunaagizwa ya kwamba tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Watu wa Mungu tumeagizwa kushindania imani. Leo watu wameacha kushindania imani, wanashindania madhehebu. Na kitu ambacho kitapoteza walio wengi ni habari ya kushindania udhehebu. Watu wameendelea kusema hili ni dhehebu letu, hili ni dhehebu letu. Hata kama anafundishwa uongo, akieleza ukweli ni huu, anasema kwamba hili ni dhehebu letu. Mungu hana madhehebu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu analo kanisa na kanisa hili lake ni moja, na kanisa la Mungu linatambuliwa kwa kuwa na imani ya kweli ya kwamba kuna Mungu mmoja tu mwenye nafsi moja ambaye ni Baba. Yesu ni mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu na ni roho ya Kristo, uzima ndani yao, uwezo wa kiungu tunaopewa ili ya kwamba tuwe na tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi nikaribishe kama kuna ndugu ambao labda wamesikia katika mafundisho lakini amepata swali. Mikutano yetu ni ya uhuru wa dhamiri, tunaruhusu maswali. Kwa nini upotee mtu wa Mungu kwa kuamini uongo na mikutano inayokuruhusu uulize? Uliza tukujibu kwa mujibu wa maandiko. Tunayo vitabu vyote viko hapa. Wewe uliza wapi hujaelewa, tukueleweshe mtu wa Mungu. Hii itakusaidia kulielewa kanisa la Mungu duniani. Maana leo watu wameendelea kuaminishwa ya kwamba kuna Mungu watatu ambao wako sawa na wanaabudiwa, na tumeona ya kwamba hizo ni hila za shetani. Leo shetani ameabudiwa kupitia hilo fundisho linaloitwa fundisho la utatu. Je, kuna mwenye swali? Tumpe maiki aweze kuuliza kabla hatujafikia tamati ya fundisho hili, ili ya kwamba tuweke msingi wa kiunabii, ili ya kwamba tutaendelea na mafundisho ya kiunabii panapo majaliwa. Je, kuna mwenye swali, watu wa Mungu? Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Basi ikiwa hakuna mwenye swali, tumshukuru Mungu ya kwamba watu wa Mungu sasa wameelewa. Wameelewa ya kwamba kuna tofauti ya uungu na utatu. Uungu tumeona ya kwamba kuna Mungu mmoja mwenye nafsi moja ambaye ni Baba. Kwenye uungu kuna mwana wa Mungu, lakini Mungu huyu mwenye nafsi moja ana roho yake au uwezo wake wa kiungu anaotupatia, na hiyo ndiyo imani itakayookoa watu. Lakini kwamba imani ambayo watu wanaelezwa kuna Mungu anaitwa Mungu Roho, kuna Mungu anaitwa Mungu Mwana. Imani hiyo imewatoa watu katika imani ya kweli, kuwaondolea uhusiano wa Mungu wa kweli aliye na mwanaye na wanaoshiriki katika roho moja. Mungu akubariki unapochukua hatua ya kusimamia ukweli. Kuna ndugu yetu ana swali hapa. Kuna ndugu yetu ana swali, mtu wa Mungu, hebu karibu kwa ajili ya swali.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mi swali langu ni kidogo,
Ndiyo. Naona mtumishi Maka kidogo tumsikilize mtu wa Mungu ana swali.
kuna sehemu kidogo ambapo sijaelewa pale
Ndiyo. Msomaji sasa usogee kwenye Biblia, mtumishi wa Mungu, ili ya kwamba tuweze kumsaidia mtu wa Mungu. Karibu mtu wa Mungu.
ambapo mmezungumzia kwamba Bwana Shetani aliposhushwa kwamba yeye sura yake ilikuwa tofauti, alikuwa mpana hata usoni, kumaanisha na akili.
Ndiyo.
Mkaja pale kuwa pale kwenye uumbaji wa Mungu kwamba Mungu alivyosema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, ina maana kwenye sura ya shetani pale ndo mmeniacha, sijaelewa. Ina maana pale shetani kufanya kujiinua hivyo, aliona tayari yeye sura yake hakufananishwa na vitu vingine vyovyote vile.
Asante sana. Swali la ndugu yetu ameuliza kwamba yeye shetani Au awali akiitwa Lucifer, yeye wakati Mungu anaumba, maana Mungu anasema ya kwamba aliumba akiwa na mwanaye na anamwambia kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Je, shetani yeye hakuwa na sura, yani kwamba sura yake, hebu iweke vizuri.
Sura yake hakufanana nao.
Asante sana. Asante sana. Sura yake hakufanana nao, nadhani ndilo swali la ndugu yetu. Kwanza tunapozungumzia huyu shetani, kabla ya hapo aliitwa Lucifer. Aliitwa Lucifer, yani aliitwa malaika mwenye mwangaza mkali, tena akiitwa kerubi. Sasa Mungu alipokuwa anaumba, kwanza alipokuwa anaumba kabla ya wanadamu, waliumbwa malaika. Waliumbwa malaika. Hebu kwanza tusome hapo tuone kwamba hata Lucifer alikuwa ameumbwa na Bwana Yesu, maana Mungu aliumba vyote kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Halafu tuweze kuweka vizuri kwa swali la ndugu yetu alilouliza. Hebu tusome vizuri kitabu kile cha Wakolosai moja, Kolosai moja, kitabu kile cha Wakolosai, Kolosai 1 mstari wake anza wa 13 au anzia tu hapo 16. Anzia 15, Wakolosai 1 15, 16 mpaka 17 tuweze kuona habari ya uumbaji pale.
Wakolosai
Ndiyo, Wakolosai.
1.
Wakolosai 1 mstari wake wa 15 hadi 17.
Ndiyo.
Inasemaje?
Ni kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17.
Ndiyo. Ndiyo. Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17.
Ndiyo. Inasemaje mtumishi?
Anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ndiyo. Huyu ni Yesu. Tunaelezwa ya kwamba yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kwa hiyo Yesu kwa Mungu anaitwa ni mzaliwa, yani ametoka ndani ya, kama ambavyo Hawa alitoka ndani ya Adamu. Kwa hiyo yeye ni mzaliwa wa Mungu. Ndiyo.
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa hiyo katika Kristo mwana wa Mungu vitu vyote vilifanyeje? Viliumbwa. Ndiyo.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
Vilivyoko mbinguni na vilivyo juu ya nini? Ya nchi.
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Vinavyoonekana na visivyoonekana.
ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Ndiyo. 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 Kwa hiyo tunaona ya kwamba vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi au na duniani viliumbwa kupitia mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba hata malaika tunaoona malaika mbinguni ni viumbe waliumbwa na Mungu, tena kwa hali ya juu sana, katika hadhi ya juu sana. Lakini tunaona ya kwamba hawa malaika walioumbwa, katika jeshi la malaika kuna malaika ambaye Mungu alimpatia heshima ya juu, yaani alimpatia cheo cha juu, akawa karibu na Mungu kwenye kiti chake cha enzi, akawa nafasi ya tatu kutoka kwa Mungu. Maana tumeelezwa na maandiko kwamba Yesu yeye ni nafasi ya pili au ana heshima ya pili kutoka kwa Mungu. Lakini katika hawa viumbe, huyu kiumbe akapewa heshima ya juu sana, maana mbinguni kuna utaratibu, akapewa heshima ya tatu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo yeye naye katika kuumbwa alikuwa ameumbwa kwa namna ambavyo Mungu alivyo, ila yeye akiwa kiumbe. Kwa sababu yeye ni kiumbe, hawezi akawa na heshima ya kuabudiwa kama Mungu wake. Kosa ambalo yeye Lucifer lilifanya ni yeye kutaka kuwa Mungu. Hilo ndilo kosa peke yake la yeye kuwa nani? Kuwa Mungu. Ila yeye naye alikuwa ameumbwa kwa namna ya pekee sana kama ambavyo Mungu alivyostadi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba huyu naye alikuwa ameumbwa kwa namna nzuri na ya kupendeza, akiwa katika hali ya ufanano na Mungu wake. Lakini kosa alilolifanya tu ni yeye kuwa kama Mungu, kutaka kuwa Mungu. Yaani na yeye aabudiwe kama ambavyo Baba na mwanaye anaabudiwa, kwa sababu mwana wa Mungu Yesu Kristo anaabudiwa kwa sababu aliumba. Ila viumbe haviwezi vikaumba. Ila tunaona kwamba viumbe, tunaona ya kwamba tunatenda kazi ambayo Mungu anadhihirisha ndani yetu. Kwa mfano, tunaona kwamba wanadamu ni viumbe, lakini wanadamu tunapozaliana sio kwamba wanadamu tunaumba sasa, hapana, ila anayeumba ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Lucifer alichokifanya ni yeye kujifanya awe Mungu.
Lakini katika kuumbwa aliumbwa katika hali ya uzuri, akiwa na ufanano na Mungu wake.
Amina.
Ndiyo mtumishi, umeelewa hapo mtu wa Mungu?
Hapo nimekuelewa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ndiyo, labda kama kuna swali jingine.
Maswali mengine labda muda utatuacha kwa sababu bado mimi kuna mambo mengi ambayo sijaelewa.
Amina. Basi tutaendelea sasa kujifunza, na kwa sababu tulihitaji kuendelea na ujumbe katika kuonesha tu habari ya mwelekeo wa kiunabii ambao tunapaswa kuelewa katika siku za mwisho, na kwa sababu ya mazingira tutawaomba watu wa Mungu tu wawe wavumilivu kwa ajili ya kuendelea kutufuatilia katika mafundisho ambayo tutaendelea kuwa nayo katika viwanja hivi. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa watu wa Mungu wameweza kutambua na kuelewa habari ya fundisho la Biblia la uungu ambavyo linatofautiana na fundisho la kutengenezwa na wanadamu linaloitwa utatu, maana zote hizo zilikuwa ni njama za shetani ili aweze kuabudiwa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kwenye maandiko tunapokutana na Baba tumeona kwamba ndiye Mungu mmoja. Tunapokutana na Mwana ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunapokutana na Roho ni Roho Mtakatifu ambao ni Roho ya Mungu na ni Roho ya Kristo. Kwa hiyo unaposikia au maandiko yanaposema Baba, Mwana na Roho, maana yake kwamba Mungu mmoja ni Baba, Yesu ni mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu na ni uweza wa kiungu utokao kwa Mungu. Basi kwa kusema hivyo, basi tutaomba kama kuna mwingine labda ana swali. Kama kuna mwingine ana swali tunaweza tukamkaribisha kumpatia fursa kabla hatujafunga. Kuna mwingine ana swali? Maana tumeona ya kwamba ili watu waweze kuokolewa lazima wawe na imani ya kweli, imani ya Biblia. Wamtambue Kristo, yeye ni mwana wa Mungu. Na yawezekana katika kufuatilia wengine wakasema, sasa mnakataa Yesu, Yesu sio Mungu. Yawezekana kuna mwingine ameuliza hivyo au amejiuliza hivyo. Watu wa Mungu sikilizeni. Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini kwamba maandiko matakatifu yanapomuita Yesu ni Mungu ni katika maana ipi? Ili ya kwamba nayo tuielewe. Mtumishi, hebu nenda Waibrania 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Tena 1 mpaka 4. 1 mpaka 4 tuelewe vizuri kwamba kwa nini Yesu aweze kuitwa Mungu. Na hapo tutafafanua vizuri na tutaweka vizuri, maana tumeona kwamba Mungu wa Biblia ni Mungu mmoja na nafsi moja. Hana nafsi mbili, hana nafsi tatu. Hakuna nafsi mbili za Mungu, hakuna nafsi tatu za Mungu wala nne, ila kuna nafsi moja. Lakini Yesu anaitwa Mungu katika ipi? Waibrania 1 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 4.
Ni kitabu cha Waebrania.
Kisha tutaenda ndiyo, kisha tutaenda mstari wake wa 8 na wa 9. Anza mstari wa kwanza mtumishi.
Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza na fungu la kwanza anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii na kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
Ndiyo. Inasemaje? Ndiyo. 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 Huyu Mungu mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Mungu amemweka huyu mwana kuwa mrithi wa yote.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena kwa yeye huyu mwana Mungu aliufanya ulimwengu. Tunaendelea kukazia kwa Mungu aliufanya ulimwengu kupitia mwanaye. Endelea.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Mwana wa Mungu Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Baba na chapa ya nafsi ya Mungu.
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa Yesu Kristo aliketi mkono wa kuume huko juu mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu. Endelea.
Amefanyika bora kupita malaika,
Maana tunaona kwamba mbinguni kuna Mungu, kuna Kristo na kuna malaika. Yesu Kristo amefanyika bora kuliko malaika.
kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyotukufu kuliko lao.
Kuna jina ambalo Kristo amelirithi kutoka kwa Mungu au kutoka kwa Baba yake ambalo ni tukufu kuliko la malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tulione hilo jina linaitwaje? Waibrania hiyo 1 mstari wa 8 na wa 9.
Anasema mstari wa 8 anasema, lakini kwa habari za mwana asema,
Ndiyo. Ndiyo. Lakini kwa habari za mwana Mungu anasema, kiti chako cha enzi, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, Ndiyo.
kiti chako cha enzi Mungu, ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili,
Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anamwita mwanaye kwa sababu kuna jina ambalo amelirithi kutoka kwake, anaitwa kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya enzi yako anasemaje?
na fimbo ya enzi yako ni fimbo ya adili.
Ndiyo. Malizia 9.
Umependa haki, umechukia maasi.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu anaitwa Mungu ni kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, yaani amerithi jina la baba yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mfano mimi hapa naitwa Paulo Komesha. Mtu akiniita Komesha ninaitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni jina la baba yangu, nimerithi jina la baba yangu. Ndivyo ambavyo Kristo yeye ameitwa Mungu ni kwa sababu ni mwana wa Mungu. Kwa Yesu anapoitwa Mungu sio kwamba ni Mungu namba mbili, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo katika nafsi atabaki kuwa mwana wa Mungu. Ndivyo ambavyo tumesema ya kwamba mfano mimi naitwa Komesha, naitwa Paulo Komesha. Mimi mtu akiniita Komesha ninaitika, lakini sio kwamba mimi nimekuwa Komesha namba mbili. Komesha mwenye jina yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naitwa Komesha kwa sababu ni kwamba mimi nimerithi jina la nani? La baba yangu. Kwa Yesu anaitwa Mungu ni kwa sababu ni mzaliwa pekee wa Mungu na amerithi jina la baba yake. Anapoitwa Mungu sio kwamba yeye amekuwa Mungu namba mbili, hapana. Yeye atabaki kuwa mwana wa Mungu na mbinguni malaika wanamsujudia ni kwa sababu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kwa kukazia hilo, tunapoenda kuhitimisha kitabu kile sasa cha Injili ya Yohana 5 mstari wa 43, kisha tutaenda kuomba kwa sababu ya mazingira. Tumekosa mwanga, tungeendelea kuweka vizuri maeneo haya ili ya kwamba tuwaoneshe katika chati hii ya unabii watu wa Mungu tungejifunza kwa picha, lakini basi hebu tumalizie ili ya kwamba tuweze kuomba baraka za Mungu tunaporudi nyumbani. Soma msomaji, Yohana Injili 5 mstari wa 43.
Yohana 5:43 anasema, Injili ya Yohana 5 mstari wa 43 anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Ndiyo. Inasemaje? Yesu alisema kwamba yeye alikuja kwa jina la baba yake.
wala ninyi hamnipokei.
Ndiyo.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Kwa Yesu anatumia jina la baba yake, ndiyo maana kwamba anaitwa Mungu. Na tumeona kwamba anapoitwa Mungu sio kwamba anakuwa Mungu namba mbili, lakini yeye kwenye nafsi atabaki kuwa mwana wa Mungu, mzaliwa pekee na mwokozi wetu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu na atubariki sana tunapoendelea kujifunza kweli hizi, zinatusaidia kulielewa kanisa la Mungu ili ya kwamba watu wa Mungu tusiikose mbingu. Na tungewaonesha ya kwamba na tunafundisha, huu ni ujumbe wa mwisho, maana tunaishi katika siku za mwisho. Tutaanza kufundisha unabii wa Danieli kuanzia hapo majaliwa siku zinazoendelea, maana lazima tuelewe, maana sisi leo tunaishi huku kwenye hii sanamu ambayo inaonyeshwa hapa, sisi tunaishi huku kwenye nyayo, tuko siku za mwisho, tumeshuka kutoka kwenye utawala wa Kibabeli, utawala wa Medi na Wajemi, utawala wa Kiyunani, utawala wa dola ya Kirumi, na tunaishi huku kabisa mwishoni katika utawala wa nne. Ndiyo maana Mungu anatuma ujumbe wa rehema wa siku za mwisho, watu wake waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu yuko mlangoni. Ndiyo maana lazima tuishike kweli ili tutakaswe na kweli, tufae kwa ajili ya kuokolewa, ili ya kwamba watu wa Mungu tuendelee kuwa wana na warithi wa ile kweli, warithi wa mbingu mpya na nchi mpya. Lazima tuikubali kweli ambayo Mungu ameituma. Ikiwa wewe sasa ni kusudio lako na ni ombi lako ya kwamba Mungu nisaidie, ya kwamba nishindanie imani, nisishindanie udhehebu, maana leo wengi watapotea kwa sababu ya kushindania udhehebu. Wewe kwa sababu umeelewa ukweli, uko tayari kufuata ukweli, kushindania imani ya Biblia. Kama ni kusudio lako, waweza kusogea. Mtu wa Mungu, tunahitaji kuomba. Tunahitaji sasa kuomba ili ya kwamba Mungu wetu aendelee kututia nguvu na aendelee kutusaidia. Nahitaji kualika wote watu wa Mungu ya kwamba tunapoenda kuomba, wewe mimina moyo wako kwa Mungu, mweleze hitaji lako, yeye yuko ni mwaminifu na yuko tayari kusaidia. Basi na tuombe watu wa Mungu. Tuombe. Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema, Mungu mwenye rehema na fadhili. Umetujalia kuweza kutoa fundisho na kufundisha ukweli huu ambao unaokoa katika siku zetu hizi za mwisho, ya kwamba watu waweze kukujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na mwanao Yesu Kristo. Nawe uko tayari kutupatia Roho wako Mtakatifu ambao ni uwezo wako wa kiungu, Endelea kusaidia wana na binti zako kadri wanavyoendelea kuisikia na kuiamini kweli, ukaendelea kuwashikilia ili ya kwamba yule adui Ibilisi na Shetani asiweze kuwatoa katika kweli yako. Wote waliosikia kaendelea kuwasimamisha na kuwaimarisha katika ukweli. Tunaendelea kuomba Mungu wetu kwa ajili ya amani, amani katika familia zetu, amani katika taifa letu, tukiomba kwa ajili ya ushirikiano na mshikamano katika familia, baba, mama na watoto walio katika familia hizo wakaendelea kuishi katika hali ya ushikamano, katika hali ya utulivu, ili ya kwamba jamii yetu ikaendelee kuwa ni jamii yenye amani, kwa sababu familia zetu tu zimekuwa na amani. Endelea kutawala familia za watoto wako, maana Mungu wetu unapotawala amani yako inatawala. Tunaombea taifa letu, tukiombea viongozi ambao umewaweka katika mamlaka, kuanzia katika ngazi ya kitongoji, ukiendelea kuwatia nguvu, ukiendelea kuwapatia hekima na maarifa, ngazi ya kitongoji hata taifa, wale viongozi uliowaweka katika nafasi zao, endelea kuwapatia afya njema, endelea kuwatia nguvu na kuwapatia hekima itokayo juu, ili ya kwamba hata katika kutawala na kuongoza kwao wakaendelea kukuinua wewe, wakitambua ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni ambaye anastahili kuabudiwa, na huyu Mungu juu mbinguni anaye mwana Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wa ulimwengu huu uliopotea. Na tunashukuru kwa sababu we Mungu wetu utaendelea kumimina kutoa hekima yako kwa watawala, ili ya kwamba amani yako ikaendelee kufurika. Amani yako sasa yatosha, Mungu wetu. Tunapoondoka sasa katika viwanja hivi na kurejea katika familia zetu, ukawe pamoja nasi na ulinzi wako ukawe pamoja nasi. Tunayaomba haya tukiamini ya kwamba utatutendea katika jina la Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu, na tuseme amina. Basi watu wa Mungu, Mungu natubariki sana. Tuwakaribisha hapo kesho kwa rehema zake Mungu. Mungu atatujalia kuanza katika muda mzuri na muda wa mapema.